Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Hii ni breaking news toka AYO TV ikiwa leo ni Juni 4 mwaka 2018. Walinzi 10 wa kampuni ya KK wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu wakikabiliwa na mashtaka mawili ikiwemo wizi wa mapipa 26 ya makinikia ya madini Tuntulum yenye thamani ya shilingi bilioni 1.7. Wakili wa serikali Patrick Mwita amemweleza hakimu mkazi mkuu Wilbard Mashauri kuwa washtakiwa wapo 11 na wana mashtaka ambao wanashtakiwa makosa mawili. Akiwasomea hati ya mashtaka, wakili Mwita amedai kuwa Aprili 21 mwaka 2018 katika jiji la Dar es Salaam, washtakiwa kwa pamoja wakiwa na wenzao ambao hawapo mahakamani walikula njama kutenda kosa la wizi. Pia Mwita amedai kuwa siku hiyo ya Aprili 21 mwaka 2018 maeneo ya Tabata Relini, wilaya Ilala, washtakiwa hao bila kuwa na uhalali waliiba mapipa 26 ya makinikia ya madini ya Tuntulum yenye thamani ya shilingi bilioni 1.7, mali ya kampuni ya Balol Logistic. Washtakiwa hao ni Omari Omari mwenye umri wa miaka 24, Bonifasi Mahingu mwenye umri wa miaka 44, Haji Chalaza mwenye umri wa miaka 30, Fadhili Kilima mwenye umri wa miaka 28, Paulo Bigambo mwenye umri wa miaka 27, Mwema Bakari ana umri wa miaka 37, Israel Ekonia mwenye umri wa miaka 31, Steven Kamala mwenye umri wa miaka 35, Adam Bararugaba mwenye umri wa miaka 32, Loshiru Lukumai ana umri wa miaka 32, wote walinzi wa KK, na Albert Mbaga mwenye umri wa miaka 34 ambaye ni muendesha foko. Baada ya kusomea mashtaka hayo, washtakiwa hao ambao wanakabiliwa na kesi ya jinai namba 193 ya mwaka 2018 walikana. Upande wa mashtaka umedai kuwa upelelezi bado haujakamilika na hakimu Mashauri ametoa masharti ya dhamana. Alimtaka kila mshtakiwa atoe fedha taslim shilingi milioni 78 ama awasilishe hati ya mali isiyohamishika yenye thamani ya kiasi hicho cha fedha. Pia kila mshtakiwa awe na wadhamini wawili ambapo kila mdhamini atasaini bonde shilingi milioni 50. Hata hivyo, washtakiwa hao wameshindwa kukamilisha masharti hayo ya dhamana na wamepelekwa rumande na kesi imehairishwa hadi Juni 14 mwaka 2018. Kwa breaking call kama hizi, endelea kukaa karibu na sisi kupitia kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa habari zetu mbalimbali. Vile vile uwe wa kwanza kupata habari hizi. Mimi ni Alice Tupa.